Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2016 hadi Machi 2017, jumla ya maombi ya leseni 8942 ya utafutaji na uchimbaji wa madini yalipokelewa na wizara kwa njia ya mtandao. Ili kuhakikisha leseni zinazotolewa zinafanywa kazi, wizara imeendelea kufuatilia wamiliki wa leseni na waliobainika kutotekeleza masharti husika ya leseni hizo walifutiwa leseni zao. Katika kutekeleza azma hiyo, jumla ya leseni 2153 zilifutwa. Naendelea kutoa wito kwa wadau wa sekta ya madini kujisajili kwa njia ya mtandao ili kurahisisha huduma za utoaji wa leseni na kuongeza uwazi, hivyo kupunguza malalamiko ya kuwepo kwa upendeleo katika utoaji wa leseni za madini. Kuimarisha usimamizi wa migodi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2016 hadi 2017, jumla ya migodi 1115 ilikaguliwa na kuhakikiwa kuwa salama, afya na utunzaji wake ulikuwa vizuri. Migodi na usalama wa mazingira ya migodi unazingatiwa. Pamoja na juhudi hizo za wizara katika ukaguzi wa migodi, ajali zimeendelea kutokea hususan kwenye migodi ya wachimbaji wadogo. Katika kipindi hiki jumla ya ajali 17 zilitokea katika migodi hiyo na kusababisha vifo vya wachimbaji 30. Aidha, katika ajali hizo serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta za madini ilifanikiwa kuwaokoa wachimbaji 42 wakiwa hai. Kutokana na kuongezeka kwa ajali katika migodi, wizara yangu katika mwaka wa fedha wa 17/18 itaimarisha ukaguzi wa migodi hiyo nchi nzima na kuwa na taarifa za kila mwezi. Migodi yote ambayo itabainika kutokidhi vigezo vya kiusalama kwa mujibu wa kanuni za afya na usalama migodini za mwaka 2010 itafungwa mara moja hadi marekebisho stahiki ya kiusalama yatakapofanyika na kuridhiwa na mkaguzi wa migodi. Mheshimiwa Naibu Spika, uendelezaji wa miradi mikubwa ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kuhamasisha na kuwezesha kampuni za madini kuendelea miradi mikubwa ya madini. Miradi hiyo ni pamoja na graphite Kinywe iliyopo Nachu na Mangare na Chiraro wilayani Ruangwa, Chidia na Chiwata wilayani Masasi na Epanko Mahenge wilayani Ulanga. Madini ya graphite yanatumika kwenye kutengeneza vilainishi lubricants, betri na vifaa vya kwenye injini za magari. Uwekezaji katika miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali za kukamilisha tathmini ya athari za mazingira na ulipaji wa fidia. Aidha, miradi ya rare earth elements na niobium iliyopo katika wilaya ya Songwe ipo katika hatua za juu za utafiti na uanzishwaji wa migodi sawia. Mheshimiwa Naibu Spika, ushiriki wa Tanzania katika shughuli za madini, local content. Wizara inaendelea kuhamasisha na kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka migodi kuhusu fursa zilizopo katika migodi inayowazunguka. Kwa hali ilivyo sasa, ushiriki wa Tanzania katika kutoa huduma na kuuza bidhaa kwenye migodi umefikia takriban 50%. Vile vile, wizara inaendelea kuhamasisha migodi kutoa zabuni kwa wananchi wanaozunguka migodi na kampuni za wakandarasi Tanzania ili kutoa fursa kwa Watanzania kuuza huduma na bidhaa kwenye migodi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuongeza ushiriki wa Tanzania katika migodi mikubwa, serikali imetunga sheria na kanuni za kuzitaka kampuni za madini zenye leseni kubwa za uchimbaji kuandikisha 30% ya hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Natoa wito kwa wananchi kujiandaa ili kampuni za madini zikisajiliwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, Watanzania wajitokeze kwa wingi kununua hisa na hivyo kushiriki kwenye umiliki wa rasilimali zao za madini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 17/18 wizara itaendelea kuchukua hatua za makusudi kuelimisha umma kuhusu manufaa na fursa zilizopo katika sekta ya madini na kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kujenga uwezo wa Tanzania kushiriki katika sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuvutia uwekezaji katika sekta ya madini. Katika kipindi hiki wizara imefanikiwa kufanya minada miwili ya madini ya Tanzanite mkoa wa Arusha, ambapo mnada wa kwanza ulifanyika mwezi Agosti 2016 na mnada wa pili ulifanyika mwezi Machi 2017. Katika mnada wa kwanza madini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.45 yaliuzwa na kuiwezesha serikali kukusanya mraba wa dola za Kimarekani 150,491 sawa na shilingi milioni 347.78. Katika mnada wa pili madini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4.20 yaliuzwa na kuiwezesha serikali kukusanya mrahaba wa dola za Marekani 210,114.36 sawa na shilingi milioni 485.57. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Simanjiro ilikusanya ushuru wa huduma wa kiasi cha shilingi milioni 27.99. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na faida nyingine, minada hii husaidia kupunguza utoroshaji wa madini nje ya nchi na kuitangaza Tanzania katika medani ya kimataifa kuhusu fursa za madini zilizopo hapa nchini. Aidha, wizara ilifanya maonyesho ya kimataifa ya vitu na usonara Arusha kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 5 Mei 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi wa usimamizi endelevu wa rasilimali za madini. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa usimamizi endelevu wa rasilimali za madini Umeanza ujenzi wa kituo cha mafunzo kwa wachimbaji wadogo wa Rwamgasa Geita. Kituo hiki kinajengwa kwa ushirikiano baina ya wizara, mgodi wa Geita na ushirika wa wachimbaji wadogo wa Rwamgasa. Shughuli zingine zilizofanyika ni kukamilisha utaratibu wa ununuzi kwa ajili ya ukarabati wa ofisi za madini za Bariadi, Bukoba, Chunya, Kigoma, Mpanda, Musoma, Songea, ofisi za STAMICO na chuo cha madini Dodoma. Aidha, ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kutoa huduma za ugani kwa wachimbaji wadogo kupitia STAMICO, GST na ofisi za madini za kanda umekamilika. Katika mwaka wa fedha 17/18, wizara kupitia mradi wa SMMRP unatarajia kuanza ukarabati na upanuzi wa ofisi za madini za Bariadi, Bukoba, Chunya, Kigoma, Mpanda, Musoma, Songea, ofisi za STAMICO na chuo cha madini Dodoma. Lengo ni kuboresha mazingira ya kazi katika ofisi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Jiolojia Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, wakala kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walifanya utafiti wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera tarehe 10 mwezi wa 9 2016 na kuandaa taarifa za utafiti. Pia wataalamu kutoka wakala, Chuo cha Ardhi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam walitoa elimu kwa umma na kwa wahanga wa tetemeko hilo. Aidha, wakala uliendelea kukusanya takwimu kutoka vituo 8 vya kudumu vilivyoko nchini vya kupima matetemeko ya ardhi, kuchakata takwimu, kuchora ramani za kuhifadhia kwenye kanzidata kisha kuzitolea taarifa. Katika mwaka wa fedha wa 17/18 wakala utaendelea kuratibu majanga asilia ya kijiolojia ikiwemo pamoja na matetemeko ya ardhi, mlipuko ya volkano, maporomoko ya ardhi ili kubaini maeneo yenye hatari ya kupata maporomoko ya ardhi na kutoa ushauri kwa wananchi waishio katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Ukaguzi wa Madini Tanzania. Wakala wa Madini Tanzania. Serikali mwaka 2009 ilianzisha wakala maalum kwa ajili ya ukaguzi wa shughuli za uwekezaji katika sekta ya madini. Kazi kubwa ikiwa ni pamoja na kukagua gharama za uwekezaji wa makampuni makubwa, mapato yatokanayo uwekezaji huo, kodi pamoja na mrahaba. TMAA hufanya kazi hizi kwa kushirikiana na ofisi za madini za kanda, TRA pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani. Utendaji wa taasisi hii uliendelea kuonyesha mapungufu katika sekta kwa kubaini mianya ya upotevu wa mapato ya serikali. Pamoja na utendaji huo, wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wa kawaida waliendelea kupaza sauti wakidai taifa linaibiwa kupitia miradi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia maoni na ushauri wa wadau wakiwemo waheshimiwa wabunge, serikali imekuwa ikichukua hatua kadhaa kulinda maslahi ya taifa. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuweka wataalamu wa kukagua uzalishaji wa madini katika baadhi ya migodi, mipakani, viwanja vya ndege na katika bandari. Kutokana na jitihada hizo, kwa mwaka wa 16/17 wakala uliweza kukamata madini jumla ya thamani ya dola za Kimarekani 119,906.45 sawa na shilingi milioni 227.10 katika viwanja vya ndege vya Arusha, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza na Songwe. Hatua nyingine iliyochukuliwa na serikali ni kufanyia marekebisho sheria ya madini namba 18 ya mwaka 2010 kupitisha sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia TEITA Act namba 23 ya mwaka 2015 ili kuruhusu kuwekwa uwazi taarifa za uzalishaji, gharama za uwekezaji na uendeshaji pamoja na mapato yatokanayo na madini ili kuongeza uwajibikaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 16/17 wakala ulifanya ukaguzi wa kuwezesha serikali kukusanya mrahaba wenye thamani ya shilingi bilioni 4.45 ikilinganishwa na jumla ya shilingi bilioni 6.27 zilizokusanywa katika kipindi cha 15/16. Kiwango kidogo cha mrahaba uliopatikana, kushuka kwa mrahaba kwa mwaka 16/17 na vilio vya wananchi vilikipelekea serikali kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha mapato ya serikali yanapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 17/18 serikali itaimarisha wakala wa ukaguzi wa madini kwa kuzingatia maoni na ushauri wa wadau mbalimbali pamoja na ushauri wa kamati za kudumu za Bunge. Vile vile maoni na ushauri wa kamati maalum iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchunguza mchanga uliomo katika makonteina ya makinikia ya dhahabu utazingatiwa. Lengo la jitihada hizi ni kuhakikisha kwamba taifa linanufaika ipasavyo na rasilimali za madini. Aidha, tunatumaini makubwa kuwa maoni, ushauri na maelekezo yatakayotolewa na kamati maalum iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kupitia mfumo wa kisera, kisheria, kimuundo kuhusu uendeshaji wa shughuli za wizara hii katika masuala ya rasilimali ya madini tutatekeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Mheshimiwa Spika, STAMICO imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi wa kununua madini ya bati kutoka kwa wachimbaji wadogo walioko Kyerwa mkoani Kagera. Hadi kufikia Machi 2017 tani 18.08 za madini hayo Na kulipatia taifa jumla ya shilingi milioni 325.49 ambazo serikali ilipata mrahaba wa shilingi milioni 13.02 na shilingi 976,471 zimelipwa katika halmashauri kama ushuru. Vile vile, ili kukidhi mahitaji ya makaa ya mawe nchini, STAMICO imeanza rasmi uchimbaji wa makaa hayo katika kilima cha Kaburo Kiwira kuanzia mwezi April 2017. Jumla ya tani 107,078 zimekadiriwa kuchimbwa kwa mwaka. Lengo la mradi huu ni kuviuzia viwanda vya makaa, kuviuzia viwanda makaa ya mawe kwa ajili ya utengenezaji wa saruji na marumaru. Chuo cha Madini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo kimedairi jumla ya wanafunzi 527 katika fani za jiolojia na utafutaji wa madini, uhandisi migodi, uhandisi uchenjuaji madini, sayansi na sayansi za mafuta, uhandisi wa usimamizi wa mazingira migodini. Pia chuo kimeandaa mtaala mpya wa upimaji ardhi migodini ambao umewasilishwa NECTA kwa ajili ya usajili. Aidha, chuo kimefanya upanuzi na ukarabati wa ofisi za madarasa, ujenzi na ukumbi wa mihadhara pamoja na viwanja vya michezo. Katika mwaka wa fedha 17/18, chuo kitaendelea kupanua wigo wake kwa kutoa mafunzo, kuanzisha programu mbalimbali za upimaji ardhi migodini. Mheshimiwa Naibu Spika, ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutambua mchango wa taasisi mbalimbali za serikali na washirika wa maendeleo ambao wamekuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za serikali za kuleta maendeleo kupitia misaada yao mbalimbali kwenye sekta za nishati na madini. Kwa niaba ya serikali, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika Kusini, Benki ya Dunia, Benki ya Exim China, Benki ya Ushirikiano wa Kimataifa Japan, Benki ya Maendeleo ya Kiarabu, Benki ya UniCredit Austria, Climate Fund Investment Fund, Economic Development Corporation Fund, OPEC Fund for International Development, Mfuko wa Uendelezaji Joto Ardhi, pamoja na taasisi na mashirika ya AFD France, Shirika la Mazingira la Umoja Mataifa, ISED, SIDA, DFID, AIDA, Benki ya Dunia, JICA, KfW German, GIZ German, NORAD Norway, NDF nchi za Nordic, SIDA Sweden, Umoja wa Ulaya, Shirika la Maendeleo ya Umoja Mataifa UNDP, the Netherlands, the USAID na nchi za Brazil, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Korea ya Kusini, kwa kutaja baadhi. Katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 17/18, serikali kupitia wizara hii itaendeleza ushirikiano wa washirika hawa kwa maendeleo na mengi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Chananja Kalemani, mbunge wa Chato, naibu waziri wa nishati na madini, kwa mchango wake katika kusimamia sekta hii. Nakiri wazi kwa mchango wake umekuwa msaada mkubwa katika kuendeleza sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichomekee kidogo. Napenda kusema kwamba Mheshimiwa Kalemani amevivaa kikamilifu viatu vya mtangulizi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru naibu makatibu wakuu Profesa James Efani Mdoe pamoja na mhandisi Juliana Leonard Paranjo, makamishina, wakurugenzi wakuu wa idara na vitengo pamoja na watumishi wote wa wizara kwa michango yao na utendaji mzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii ya kipekee kuwashukuru wakuu wote wa taasisi, wenye viti wa bodi na wajumbe wa bodi za taasisi pamoja na watumishi mbalimbali wa taasisi ziliko chini ya wizara kwa mchango wao katika kutekeleza majukumu ya wizara hii. Mtawaona nje, hata mvao wao inaonekana kwamba wanatoka kwenye nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee, Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee napenda kumshukuru tena, niseme napenda kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyojitoa kusimamia rasilimali za nchi hii na kulinda maslahi mapana ya wananchi wa taifa letu. Niwashukuru wananchi kwa namna ya kipekee, niwashukuru wananchi wanaojitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumuombea kila anapochukua hatua ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hakika kiongozi wetu mkuu anastahili maombi sana. Hitimisho, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka 17/18 pamoja na kutumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali imelenga katika kutekeleza miradi mikubwa ya nishati ili kuchochea sekta za kiuchumi na hivyo kukuza uchumi wa taifa letu na maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Wizara pia katika kipindi hiki itaendelea na utekelezaji wa Maelekezo ya serikali ya awamu ya tano ya upatikanaji wa nishati ya uhakika ili kuwezesha kufikiwa kwa lengo la taifa la kuwa nchi ya viwanda. Lengo la taifa la kuwa nchi ya viwanda. Katika kutekeleza azma hiyo, fedha za miradi ya maendeleo ambazo ni shilingi bilioni 756.76 sawa na asilimia 80.6 ya fedha zote za maendeleo zimeelekezwa katika kutekeleza miradi ya kimkakati ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya fedha jumla ya shilingi 998 bilioni 337 milioni 759 na 500 kwa mwaka wa 17/18. Mchanganuo wa bajeti hiyo ni kama ifuatavyo: shilingi bilioni 938 632 milioni na 6 elfu sawa na asilimia 94.1. Bajeti yote ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Asilimia 94.1 ya bajeti hii ni kwa ajili ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi 763,304 679 elfu sawa na asilimia 81. Fedha zote za maendeleo ni fedha za ndani na shilingi 175,327 327 elfu sawa na asilimia 19 ni fedha za kutoka nje. Mheshimiwa Naibu Spika, shilingi 59 bilioni 705,753 na 500 sawa na asilimia 5.9 ya bajeti yote kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 28 milioni 833 681 elfu na 500 sawa na asilimia 48.3 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na shilingi 30 bilioni 872 elfu na 72 elfu sawa na asilimia 51.7 itatumika kulipa mishahara ya watumishi wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara kwa anwani ya www.mem.go.tz. Vile vile hotuba hii ina vielelezo mbalimbali kama mlivyoviona kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala muhimu yanayohusu sekta ya nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.